Na Stan Bakora vipi? Ilikuweje mpaka mkawa pamoja and what really happened? And niliona your interview kwenye Refresh ukiwa unasema mapungufu yake na watu wengi wakawa wanalaumu kwa nini unaenda on public unayasema mapungufu yake, which to me, mimi na mwenzangu naona bora kila mtu kama ana furaha ana furaha, lakini pia labda alikukera sana mpaka ukaamua kusema mapungufu yake. Ilikuweje mpaka ukaamua kuweka mapungufu yake hadharani?
Okay, upande wa Stan Bakora tulikutana siku za nyuma, tulianza ushikaji na baadaye tukawa wapenzi kwa muda. Kusema upungufu wake ni kuna kitu alinitishia kwamba like sisi tulikuwa ni kwenye mahusiano, unajua tulikuwa kuna mahusiano, kuna mengi tunapitia, kuna zile picha sijui nini. Sasa alionaga hiyo clip ambayo ulisema kwamba ilipostiwa kuhusu Vunja Bei, akapanic, akaongea, akaongea. Mimi nilikuwa najaribu kumuelezea kwamba hii ilikuwa ni event tu ndogo ambayo haikumaanisha kwamba mimi nimeenda pale nimemfuata yeye. Mimi nimemfuata, nimealikwa kwenye event. Nimeenda tu kwenye shughuli ndogo, ikarekodiwa ile clip, ndo matatizo yalipoanza pale.
Kwa hiyo chanzo cha mahusiano yako kuvunjika ni Fred Vunjabei.
Yeah. Yaani ndo matatizo yakaanza pale, mara sijui hivi nini.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumegombana gombana nini, lakini source ikawa ni huyo anatajwa mtu mmoja. Eh, wewe sijui vitu gani. Anaongea sana kwa mtu ambaye humjui hivi. Akija hapa unaweza kaongea tu hivi bla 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 ukacheka nini, lakini ni mtu ambaye ni anagubu. Mimi naweza nikawa nagubu, lakini like okay, yeye ni gubu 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 tena.
Limezidi.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye anaongeaga sana. Kwa hiyo matatizo yalianza madogo madogo, lakini ilivyozidi kuwa mengi na matatizo yako yeye na upande wake anaongezea vitu ambavyo anavijua mwenyewe. Baadaye akaja kunitishia kitu ambacho nikakaa nikasema okay, kutonaelekea ni kubaya zaidi.
Alikutishia kitu gani?
Yule kuna picha, unajua sisi wapenzi kuna sometimes tunajisahau au tuna enjoy na wapenzi wetu kwamba hizi atabaki nazo
Yeah. Picha kama za Tiwa Savage.
picha za utupu.
Okay.
Siwezi kusema kwamba si wanazitaje, sijui.
Zinaitwa nude.
Yeah, nude pictures.
Nude pictures.
Yeah.
Kwa akasema atazipost.
Alikuwa na hizo picha ataziposti. Kuna zingine ambazo nikiangalia, hizi tumepiga lakini wote, lakini yani yeye tayari alishawekea kwamba yeye nitaziposti sijui hivi na hivi na hivi, tutaona utafika wapi. Ni anaongea. Yani mpaka sasa hivi nikasema okay, mimi mbona sio muongeaji, lakini mwenzangu kwa nini hivi? Kwa hiyo kitu ambacho alinitishia nikasema okay, kwa basi tunaenda hivi. Kama yeye ambazo anazo mimi ambazo niko na utupu wangu, na mimi za kwake ninazo, basi tuanze mdogo mdogo hivyo hivyo tutafika tu. So mbaya. Mimi nalia kama mwewe na yeye analia kama sijui nani, mwenyewe anajua.
Ulivyoona alivyoongea kwamba unalia kama mwewe, ulijisikiaje?
Kwa kweli ni mimi namchukuliaga ni mtu kama ana masiara sana. Mimi upande wangu naweza nikaongea vitu ambavyo vipo, lakini yeye akaongezea vitu ambavyo jamani binadamu wa kawaida anaweza kalia kama mwewe. So
Hilo suala la yeye kulala na tracksuit ni kweli?
yeah. Yani hamna interview ambayo nimefanya uongo. Ni mtu ambaye alichange. Kitu cha kwanza, sehemu ambayo alikuwa anakaa ambayo mimi nilikuwa naijua, alihama. Nikaenda kuna siku nikaambiwa pa hayupo tena, of course nikachungulia nini, ni mtu mwingine kabisa alikuwa anakaa kwenye nyumba yake. Akahama. Sehemu alohamia sijawahi kuijua karibu miezi na miezi.
Okay.
Tunawasiliana kwangu anapajua, anaweza akaja kwa surprise tu, baba yupo. Siku akija kwangu, yani ni drama, ni drama mwanzo mwisho. Kulala na hivyo vitu of course analala na tracksuit.
Na uliwahi kumuuliza kwa nini analala na tracksuit?
Akija kwamba anakuja, anaweza akakuita baby baby, akakuletea chips, akakuletea hivi na hivi na hivi na hivi. Muda wa kulala kama amekuja na jeans na t-shirt. Hivyo hivyo.
Ye, na analala hivyo hivyo. Na ulishawahi kumuuliza kwa nini analala na hizo nguo?
Na jeans na t-shirt. Anasema anajitunza, sijui yeye ameona, lakini anasema tukigombana sana, anasema kuna kauli yake anasema, hey, yani bora nimpe kuku adonoe kuliko nikupe wewe.
Stan Bakora.
Kwa hiyo unakuta sometimes unahisi masiara, lakini anachokuambia kwa utani ndio kitu ambacho anamaanisha.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye akili yake anaijuaga mwenyewe. Akiamua kufanya dramas, anafanya drama, ni ukweli.
Okay.
Yaani vitu vilivyoanza kugombana mimi na yeye ni vya kitoto kabisa kabisa kabisa. Mtu akiongea kwenye mtandao anahisi nini?
Na hiyo
Huyu bwana ana mambo yao. Lakini ni ukweli, anakuja mtu alivovaa hivyo hivyo ndo anavyokuja kulala hivyo hivyo.
na asubuhi anaondoka hivyo hivyo.
Anaondoka hivyo hivyo. Yaani kama ametoka alikooga huko, ametoka huko alikotoka ameoga huko huko, ni akifika pale ni kulala tu.
Yaani ajionyeshe tu kama yupo tu maeneo yale, tupige story.
Kwa hiyo mlikuwa yani sasa
Na anaweza akaja tumegombana, anaweza akaja tumegombana, nimekuletea hicho hapo chukua.
Inakuwa ni nini?
Yaani kama amekuletea sijui kama kuna vitu uliviacha kwake anakuletea, akaekae kidogo, kama kuna hela labda ulikuwa umemuomba kipindi hicho, nimekuletea hizo hapo, chukua, anaenda na mambo yake.
Na ni kweli ulikuwa unamnyonya kiuchumi?
Sasa mimi na kichuni. Mimi ni msanii, nafanya shows napata hela. Yeye ni mhangaikaji pia, anafanya shughuli zake.
Comedian.
Kwa kila mmoja ana hela zake. Japo kanizidi kidogo. Yeah, kanizidi.
Kwa hiyo ulikuwa unamuomba sana hela.
Of course he is my man. Sasa nitamuomba nani nisipomuomba yeye? Okay, alikuwa anasema sijui kama nilikuwa namuomba bosi wangu Freddy, it means nimekosa kwake, atafute na yeye anipe. Kwa kama alikuwa anipe, of course nilikuwa natafuta sehemu ambazo naomba, labda ndio vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza moyo. Mimi nitamuomba na nilikuwa namuomba of course, nikimuona leo kaingiza milioni bwana hapa. We nipe tu ehe, maisha yaendelee, ya.
500,000 yako yangu 500,000.
Basi.
Kabisa. Kwa akaona nachunwa.
Kwa sasa yeye shida ni hiyo, anasema mimi namuelemea kiuchumi. Nitamuomba nani kama nisipomuomba yeye?
Kweli lakini alafu yeye ni mwanaume anatakiwa kutake care.
Yeah. Ni mwanaume inabidi yes, ajali upande wa kwangu mimi. Asijali tu yeye avae apendeze. Ni mtu ambaye anajaligi tu vya kwake. Ukimwambia ni tatizo, anaongea kuliko kitu chochote.
Na hilo swala la kwamba yeye kama Stan Bakora usiku akilala anacheka sana, ulikuwa uko serious au ilikuwa iko kweli?
Yeah, anacheka. Huwa anakeshaga sana YouTube, anakeshaga sana Instagram. Unaweza ukakaa naye masaa mawili, masaa matatu ambayo amekuja tu kukusalimia lakini yuko busy na simu. Kwa hiyo sijui anaangaliaga nini huko lakini
Kwa hiyo hicho kitu cha yeye kuwa na busy na simu kilikuwa kinakukera?
kinakwaza. Ametoka huko kwao Kigamboni huko, sijui saizi anakaa sehemu gani. Zamani alikuwa anakaa Mji Mwema panaitwa.
Kigamboni. Aliniambia
Saizi sijui anakaa sehemu gani. Hajanionyesha.
hujai kufika kwake.
Sasa hivi hapana. Tukiwa tumegombana gombana hivi sijui anaishi wapi, sijui anakaa na nani, sijui peke yake au sijui ni nini.
Na toka mmeachana ni muda gani?
Kama mwezi tu.
Ah, kumbe bado penzi linaweza pia likarudi, chochote kinaweza katokea.
Maybe. Lakini kwa gubu lake inahitaji maombi.
Huwezi tena.
Yeah.
Akikufuata sasa hivi Stan Bakora akikwambia samahani, kwa nini hawezi?
Hawezi kunifuata. Kuna ukiangalia, ukimfuatilia kuna vitu ambavyo anapostigi Insta story. Anaitaga watu anawaposti mdogo wangu, dada yangu. Kwa hiyo yani hanaga kawaida mtu amuite dada ambaye humjui. Kuna dada zake ambao unawajua lakini usiomjua ni lazima kuna kitu. Kwa hata rudi vipi kwangu ambapo kuna watu ambao wanamuweka mjini. Siwezi, apambane tu.
Na ni vitu vingapi alikuwa anakuomba kama mwanaume alafu wewe unashtuka, huyu mwanaume gani ananiomba vitu na ana hela?
Vocha.
Alikuwa anakuomba sana vocha.
Sasa mimi ananiomba vocha.
Damn.
Mwenyewe mimi pia ni vocha. Hiyo vocha naitoa wapi ya kumpa yeye awe na vocha?
Lovey dovey.